Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unamfahamu mwimbaji wa muziki wa kwaya kutokea kule nchini Kenya, anaitwa Ringtone. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kule nchini Kenya. And of course kuna kazi yake moja ambayo ilimtambulisha vizuri sana. Ilikuwa mwaka 2016 Machi, ilikuwa tarehe 11 official aliachia ngoma yake ambayo ilikuwa imemshirikisha Christina Shusho. Wimbo unaitwa Tenda Wema, Tenda Wema Uende Zako, ilo usinisahau. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri of course, na hata ukiangalia kwenye YouTube channel ya Ringtone Apoko Music aliposti mwaka huu 2016 hadi sasa ina views milioni 3,100,000 na ushehe hivi. Sasa ameingia kwenye headlines siku kadhaa zilizopita, ilikuwa siku 5 zilizopita, baada ya kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia Ringtone Apoko. Aliposti picha ya mrembo Zari akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme na kuandika caption inayomaanisha kwamba Zari Hassan anahitaji mwanaume anayejua kanisa na kumjua Yesu. Diamond hawezi hicho, akisisitiza kwamba baada ya Zari kuachana na Diamond, yeye yupo tayari kumwoa Zari, na Zari sasa hivi anahitaji mwanaume anayemjua Yesu pamoja na kanisa, kwa sababu Diamond havijui hivyo. Anaomba namba yake ya Zari amtafute. Anasema kwamba mwanaume ni yule anayejua Yesu na mali anayo, yani mwanaume ni yule ambaye anamjua Yesu lakini pia awe na mali. Ameandika hivyo, na wako wengi hapa Kenya by the way wakihisi hawanaga shida, bibi akija na watoto. Akatagi akaunti nyingi sana, @mpangogram akatagi hiyo account, @Gafra Kenya, @Standard Kenya, @Kiss100 Kenya, @Laus254, @Clouds FM TZ, @Citizen TV Kenya. Atagi akaunti hizo kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwamba yeye yupo tayari kumwoa Zari kwa sababu anamjua Mungu, anamjua Yesu, kitu ambacho Diamond hana, akimaanisha hivyo. Sasa baadhi ya comment ukisoma kwenye hiyo post ya Ringtone, baadhi ya watu wamekuja na muonekano tofauti tofauti, wengine wamemtukana kiasi kwamba comment ambazo siwezi kuzisoma kwa sababu wamemwakia kinoma noma, na baadhi yao kuungana naye kwamba ni sahihi tu amuoe Zari. Sasa kuishia hapo tu, usiku wa kuamkia leo tarehe 21 mwezi huu wa pili 2018 amekuja na posti nyingine tena baada ya kuposti picha yeye akiwa na washikaji zake wawili huko maeneo ya porini na ng'ombe fulani hivi akiwa anaonekana na ng'ombe mweupe akiwa amemshika yeye mwenyewe Ringtone, na kuandika caption inayosema leo tumenunua ng'ombe 42 ambazo tunapanga kupeleka Uganda kwa kina Zari wakati ukifika. Na kieleweke vyema, kama mwanaume hajalipa mahali bado huyo msichana si wake, ama namna gani? Na please mwambieni Diamond asimtolee Zari wimbo, aende atoe mahali kama all serious, yani kama wote wamedhamiria issue hiyo. For us tuko tayari kwenda Uganda na tulipe, wala hatuogopi, tunafunga na kuomba Mungu atupe ushindi. Akarudia tena kutagi akaunti zile zile ambazo alitagi kwenye ile post yake ya kwanza, @mpangogram, @Gafra Kenya, @Standard Kenya, @Msetoa, @Chris100 Kenya, @radiomaisha.ke, @Milele FM, @Clouds FM, @Laus254, @mseto_tz. Akamaliza hivyo. Sasa amekuwa ni mtu tofauti. Discussion inakuja hapa kwamba huyu mshikaji amejitokeza siku chache sana baada hata kusikia kauli kutokea kwa Diamond kwamba nakubali Zari ameniacha. Hajasema chochote Diamond kuhusiana na Zari amemwacha au la, mbali na zile posti ambazo tumekuwa tunaona akipost kwenye Instagram za kumbembeleza Zari. Inawezekana Ringtone kutokea Kenya akachukua nafasi ya Diamond, inawezekana Zari akakubaliana na maamuzi ya Ringtone baada ya kuachana na Diamond, au ni maamuzi haraka sana ambayo Ringtone ameweza kuchukua kabla hata ya kujua mwafaka. Tegemezi ni wewe hapo mtazamaji, uweze kudrop na mpango wako mzima wa maoni chini ya video hii kujadili pamoja juu ya huu mchongo ya post ya Ringtone today. Instagram pamoja na Twitter natumia Hamadi Rashid _HD and Facebook natumia Hamadi Rashid HD. Tukutane kazini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.